Unaangalia Juu Media.
Mimi Abdi Mkasha, mbunge wa jimbo la Micheweni, naomba nikabidhi kifaa hiki pamoja na wino wake kwa uongozi nzima wa skuli ya Micheweni Msingi A na pamoja na B, kwa sababu mambo yetu yote ni pamoja, kwa lengo zima la kuendesha gurudumu letu la elimu katika maeneo yetu, ili tuzidi kufanya vizuri kwa watoto wetu. Kwa hiyo kwa kupitia fursa hii naomba kukabidhi inshallah.
Nimepokea fotokopi hii kwa niaba ya walimu na wanafunzi na pamoja na wazazi, tukiwa ni msingi A na msingi B, sio kwa msingi mmoja tu.
Pamoja na wazazi. Sawa sawa.
Kwa hivyo mheshimiwa, nashukuru sana kwa kutuonea kwamba iko haja ya kukabidhi chombo hiki, na sisi pia tutashukuru kwa pamoja sote. Asanteni.
Lazima tutafute vitu ambavyo kwa vitawawezesha wale wakufunzi wetu waweze kuvitumia ili kila kitu kikae vizuri, na nategemea kila kitu inshallah kitakwenda vizuri. Najua tuna changamoto nyingi, lakini kwa ili tulisema hapana, tujikaze kwa nguvu zetu zote, kwa sababu saizi kila kitu kinaenda kimashindano. Kama hiki kiko tunachokikuta hapa ni wivu wa kuona wenzetu hawa vipi na setu vipi. Kwa hiyo ni kikao kizuri sana. Kwa sababu gani? Ni wivu wa maendeleo, si uadui. Sasa kama ndivyo, na waahidi inshallah Mwenyezi Mungu pamoja na sie. Kama pamoja na sie, ndio mimi pamoja na mwenzangu mwakilishi toka sema tujifunge vibobwe kwa njia zetu zote, tuhakikishe mambo yamekuwa mazuri zaidi.
Na kwa upande mmoja tunaweza tukasema kwamba wansaidiwa mpaka wazazi, kwa sababu tulikuwa tunachukua nafasi ya kuwasaka hao wazazi kama tukifanya majaribio ili tupate majaribio yaliyokamilika, kwa sababu kwa kuandika kwenye ubao unaweza ukapata pointi moja, lakini ili majaribio yakamilike tulikuwa tuwaelekea wazazi ili watusaidie tuweze kupata mambo ya kuchapisha chapisha mitihani. Kwa hiyo kwa hivi kutufanyia hivi mtakuwa mnatusaidia sana sie kutupunguzia mzigo, pia kuwapunguzia mzigo na wazazi. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa hili la kupatiwa hii nafasi.
Tuna changamoto kubwa sana katika maeneo yetu, hasa ya utoro unaokithiri, ambapo kwa watu wafanywa kama mfano kwa shule nyingine kwa utoro. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba wazazi wenzangu au kuwaomba wazee wenzangu, tujitahidi sana kwa watoto wetu, tuhakikishe kama masuala ya utoro na sie imbaki ya sifuri. Tusijambua kama utoro tuna asilimia 10 sijui 20, hapana. Tunataka na sio utoro ibaki sifuri, we hapana utoro. Kwa hiyo tujitahidini jamani kwa hili, tuhakikishe hivi vifaa vinavyoletwa hapa vitakao kufanywa kazi. Sasa kama vitakao kufanya kazi ni pamoja na maendeleo ya watoto pamoja na mahudhurio. Sasa kama mahudhurio mabovu, hata yale malengo hayatafikiwa. Hii faraja tulionayo, sherehe tulionayo yewa si nzuri kwa kweli, kama watoto wetu tutakuwa hawaji kikamilifu katika maeneo yetu.
Mimi ni Mwalimu Jabu Mbwana Saidi, mwenyekiti wa skuli ya Micheweni Msingi A. Kwa hivyo nashukuru tu kwamba mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mwakilishi kuona vilio vyetu kama hivi wanavitekeleza. Tunaahidi hatua ya kwanza ni kuvitunza vile ambavyo tulivyopewa. Hatua ya pili ni kutengeneza ili kufikia yale malengo ambayo tumekusudiwa. Hiki ni fotokopi ambayo itatusaidia kwa nguvu zote kama alivyoeleza mwalimu mkuu. Kwa hivyo tunachoomba tu tukabidhiwe, na baadaye na sisi tutajitahidi kwa ajili ya kukitunza ili kwa maslahi ya watoto wetu wa baadaye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.